Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka neema zinazidi kutawala, na hasa kwa wale ambao wamechukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha ya kwamba wanapata kijiti hiki maalum sana ambacho utendaji wake katika maradhi ya aina mbalimbali, lakini kadhalika utendaji wake katika shadaidi za aina mbalimbali, lakini kadhalika utendaji wake katika kutengeneza mifumo iliyokuwa mizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inashangaza sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Tumepata tabu sana kusumbuka kupata kijiti hiki ili nawe uweze kukipata, na hiki ni kwa sababu ya maneno ya bwana mkubwa Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i anasema, annasu binnasi madama alwafau bihim walusru walyusru saatun wa awqat wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Bwana mkubwa huyu anasema annasu binnasi madama alwafau bihim, basi siku zote mtu huonekana ni mtu kweli na mwenye manufaa kwa jamii yake, yule ambaye bila shaka anasimama imara katika shida za watu, kuhakikisha shida za watu zinatatuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika akasema walusru walyusru saatun wa awqat, lakini kadhalika mtu awe na mambo magumu namna yatakavyokuwa magumu, lakini kadhalika au awe na mambo mepesi kwa namna yatakavyokuwa mepesi, saatun wa awqat. Bas bila shaka ufahamu ya kwamba hayo ni makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni masaa kadhaa, lakini kadhalika na ni masiku kadhaa. Jitahidi sana katika kutatua mashakili yako, Allah atayaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana mkubwa huyu al-Imamu Shafi'i akasema wa akramu nnasi ma baina alwara, na mtu aliyemkarimu zaidi miongoni mwa watu ambao wanaishi katika jamii ya watu ni mtu wa aina gani ambaye alikuwa mkarimu zaidi na mbora zaidi, anayefaa kukimbiliwa zaidi ni mtu wa hali ya aina gani? Sikiliza, bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i anasema, na mtu bora au aliyemkarimu zaidi baina ya watu ni mtu gani? Ni yule ambaye tuqda ala yadihi linnasi hajatun, ni yule ambaye zinakidhiwa kupitia mikono yake haja nyingi na shida nyingi, matatizo mengi, maradhi mengi, mitihani hapa na pale ya watu inakwenda kutatuliwa, inakwenda kuondoka kupitia mkono wa mtu huyo. Basi bila shaka fahamu huyo ni akramu nasi, ni miongoni mwa watu walio wakarimu zaidi. Alhamdulillah, tumefanya jitihada za maksudi kabisa kupata kijiti hiki maalum kwa ajili yako ewe ndugu yangu ambaye inawezekana umesumbuliwa sana na mashakilu sihria, kwa maana matatizo yanayokwenda sambamba na uchawi, lakini kadhalika mashakilu ljinniya, matatizo ambayo yanakwenda sambamba kutokana na athari za kishaitan, wa iddatun min al-amrad, lakini kadhalika na maradhi mengi sana yanayotisha na kuogopesha katika miili yetu biidhnillah. Kijiti hiki kina utendaji unaoshangaza biidhnillah. Tulisema vijiti watapata watu 25 wa kwanza, alhamdulillah idadi imekamilika, na sasa ikaonekana ni lazima tufanye jitihada za maksudi ili wapate 25 wa pili inshallah, na tupo katika orodha ya mwishoni mwishoni kukamilisha 25 ya pili, na hapo tutakuwa hatuna uwezo tena wa kuvipata kwa sababu ni ghali sana, lakini upatikanaji wake vijiti hivi ni ngumu kutokana na namna ya mmea wenyewe unapotea sasa katika ardhi hii. Ndugu zangu, nataka nieleze kwa uchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala matirio ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka katika kijiti hiki na utendaji wake, ili wewe hapo ulipo lao utataka uwe katika orodha, tutafute kwa namba hizo tukueleze na ufanye sasa, kwa sababu tunakwenda katika hatua ya mwishoni kabisa kuwa tumemaliza vijiti hivi, na ukichelewa maana yake hautakipata katika mazingira kama haya. Mmoja katika jamaa zangu aliwahi kupata shida sana. Miongoni mwa shida ambazo alizopata, kuna mtu alisibiwa na vitu vinavyoitwa al-amkas. Tunapozungumza al-amkas, maana yake ni mikosi ya aina mbalimbali, lakini kadhalika nuksi za aina Mbalimbali, mabalaa yakimwandama. Inawezekana tukio kafanya mtu mwingine akatuhumiwa yeye, lakini inawezekana akawa ndio mtu anaongoza kwa kuchukiwa pale mtaani, lakini inawezekana ikawa ndio mtu anaongoza na kufanyiwa majungu kazini. Inawezekana akawa ni mtu anayeongoza kutofahamiana na mkewe au na mumewe au na familia yake, hata jamaa na ndugu na marafiki. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya watu wanasibiwa na kitu kinachoitwa al-ankis. Kwa mujibu wa Sheikh Ibn Baz, yeye akasema annahata, lakini kadhalika ulama wengine wakasema ainul hasudi, kwa maana jicho lenye husda. Wengine wakasema al-amkas, kwa maana ni nuksi, zikawa zimemtawala huyu mwanadamu. Na mara kadhaa amkas, kwa maana ainul hasudu inapomvaa mwanadamu inakuwa kama vile jinsi ambavyo unavyoona kiza au kimvuli kikishamvaa huyu mwanadamu, basi kinakuwa kinatangulia kila sehemu ambapo patakuwa na mafanikio ya huyo ndugu yetu, basi utajiona unaharibikiwa kazini, watu wanakuchukia na mambo yako yanaharibika, nyumbani mahusiano yanaharibika na watu wanakuchukia, mtaani utaona hivyo, na kila mahala wewe utaona ni mtu ambaye usiyekuwa na bahati kabisa. Utafanya zuri litageuzwa litakuwa baya na mfano wa hayo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka uone sasa utendaji wa hiki kijiti biidhnillah katika kuvunja vunja mikosi na nuksi, mabalaa ambayo yamekuandama kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu pia wana matatizo, ameolewa katika ndoa yake hana matatizo, lakini kwa sababu ya al-amkas, ambayo kimvuli hichi kinachosogea mbele katika kila jambo lake la mafanikio, basi hata natija ya watoto haipatikani. Lakini kinachoshangaza na kwa mwanamume naye atakuwa hivyo hivyo. Sasa katika hali za namna hii ndio utaona migogoro baina ya wanandoa, kisha wanaachana. Akiachana naye tu akipata mume mwingine akienda kuolewa wanapatikana watoto, lakini kadhalika au akienda kuoa mtu mwingine wanapatikana watoto. Hii ni athari na hatari ya vitu vinavyoitwa al-amkas au ainul hasud. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia kijiti hiki kina utendaji wa maajabu. Nisikilize vizuri ewe ndugu yangu. Mmoja miongoni mwa ndugu zetu ambao aliwahi kuja kutuhadithi dhidi ya mazito ambayo yamekuwa yakimsibu, anachukiwa sana kuanzia na mabosi zake kazini mpaka na wafanyakazi wenzake. Kama hilo halitoshi, haya yakahama yakaja mpaka nyumbani kwake, likawa katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika huyu ndugu yetu ambaye alikuwa akituhadithi haya, yeye hakuwa Muislamu, basi akawa na michepuko yake, lakini pia na uko kwenye michepuko na kwenye kukawa na mabalaa vile vile katika hali za aina moja au nyingine. Wallahi ni hatari sana lau kama mtu utasibiwa na aina za sihri kwa mfumo wa hali ya namna hii, insha, yani ni hatari sana. Tumuombe Allah atunusuru sisi pamoja nawe ndugu yangu ambaye unatufuatilia, kwa sababu hatari ni kubwa. Baada ya kuja kutuhadithi, tukamwambia kuna kijiti ambacho lau kama kipatikana biidhnillah, huenda kupitia katika kijiti hicho Allah akapitishia sababu, ikawa ni sababu ya wewe kuondokewa na mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana miongoni mwa mambo ambayo aliyoyafanya, tukamwambia kuna gharama maalum ya kupata kijiti hichi, akasema gharama hiyo ni kiasi gani? Tukamweleza. Baada ya kumweleza akasema naweza kukamilisha hilo, akalifanya hilo. Basi baada ya kupata kijiti hichi tukakisomea visomo 12, kila siku kawa kuna aina ya kisomo chake, na hii inakwenda sambamba na ahrufi, kwa maana harufi zinazotamkia jina la mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukafanya katika utaratibu huo. Baada ya kufanya katika utaratibu huo, tukampatia kile kijiti na tukamwambia kakiunguze, alafu lile jivu lake liweke katika chupa, alafu chukua mafuta ya nazi weka ndani yake, tikisa vizuri, hakikisha kwamba inachanganyika vizuri biidhnillah. Baada ya hapo, kila siku wakati utapokuwa ukitaka kwenda kazini, Pakaa mafuta haya katika mwili mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza nini kilichojiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana anasema alifanya hivyo siku ya kwanza, kisha akafanya siku ya pili, inafika siku ya tatu anasema nimeona maajabu yaliyonishangaza. Miongoni mwa maajabu ambayo niliona, anasema ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 1:10 asubuhi, wakati anapakaa utaratibu wa mafuta yaliyochanganywa na kijiti hiki, anasema ghafla aliuona mwili wake umepata baridi ghafla, lakini baada ya baridi yupo macho anapakaa mafuta haya. Anasema ghafla akaona kuna giza, kimvuli kilichofanana na umbo lake kimetoka katika mwili wake na kinatembea katika mlango wake. Chini kabisa ya mlango kuna ufa. Anasema kile kimvuli kikaenda chini moja mpaka chini, kikatoka katika ule ufa kikaondoka. Ni matukio ambayo ndugu yetu huyu alikuja kutuhadithi, anayaona kwa macho yake saa 1:10 asubuhi baada ya matumizi ya kijiti hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutokea tukio la namna hili, anasema amekwenda anafika kazini. Cha ajabu, mtu wa kwanza aliyekutana naye alikuwa ni bosi wake. Kwa mara ya kwanza bosi anamwambia, ndugu yangu, kazi yako naifurahia, ndugu yangu, kazi yako nairidhia, na kazi yako ni nzuri. Yule bwana akatoa shilingi 60,000 akampatia yule bwana, akasema hii ni shukrani yangu kwa leo, utakunywa chai. Yule bwana akashangaa. Wakati ameingia ofisini akatupigia simu, anasema alhamdulillah, nashukuru, yani kwa hali ambayo nimeanza kuiona leo, naamini kweli sasa mambo yangu yanakwenda kuwa sawasawa biidhnillah. Tukamwambia la haula wala quwata illa billahi alaliyi alazim, hakuna nguvu ya kuyafanya haya wala uwezo wa kuweza kuyafanya haya isipokuwa mfanyaji ni Allah, na hii ni sababu Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kutatua shida na mashakili ya watu wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha ajabu anasema miongoni mwa mambo ambayo aliyaona, wafanyakazi wote ambao walikuwa wanamchukia siku hiyo, kila mmoja alikuwa anamchekea vizuri, na anasema siku hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapokea ofa kutoka kwa watu biidhnillah, haswa kwa wale marafiki zake ambao hakutaraji kama ipo siku ingetokea katika hali na mazingira ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndugu yetu miongoni mwa mambo ambayo aliyofanya, kuna baadhi ya makampuni ya nje, yeye alikuwa ni mtu ambaye ana apply online ndani ya yale makampuni kutokana na fani yake. Hivi ametupigia simu anasema tayari kuna sehemu fulani katika ardhi ya Canada tayari imeonyesha anatakiwa na anaitwa, na wanasema wako tayari kutekeleza kile anachokitaka ili mradi akafanye kazi kule. Sasa anatuuliza, shekhe, niache kazi hapa? Sisi tunamwambia angalia maslaha, ikiwa hapa maslaha ni mazuri tulia, lakini ikiwa huko maslaha ni mazuri nenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika kubawabu, wapi aende, aendelee na hapa anapoendelea au aende kule, na kila mmoja anayemuona anamchekea, anamfurahia, anamwonea raha. Nyumbani nako kadhalika vile vile kumetawala furaha, kumetawala faraja. Sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujapata kijiti hiki, fanya haraka, vimebakia vichache sana, na baada ya hapo tutakuwa hatuna tena uwezo wa kuweza kupata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupate majina yako, kwa sababu majina yako yana harufi zinazotamkia majina yako, ndiyo yatatupa picha kijiti ambacho utakwenda ukitumia wewe tunakisomea kwa utaratibu gani visomo vile 12, ili utapokwenda kutumia uone natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba hizo naziona hapo, tukupe utaratibu utekeleze na ufahamu maneno ya al-Imamu Shafi'i, na maliza nayo pale aliposema wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun. Anasema na mtu aliyemkarimu zaidi katika dunia na ulimwengu tunaoishi ni yule mtu ambaye haja nyingi za watu zinatekelezeka Kupitia katika mikono yake. Huenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia kijiti hiki kutoka katika mikono yetu, ikawa haja zako na shida zako zikaenda kumalizika na kutatuka biidhnillahi lkarim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kabuli na ijaba kwa kila yule ambaye atakayepata fursa ya kupata kijiti hichi kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya rabbal alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.